Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tutaona kauli tano zinazohusu mwaka mpya. Kauli tano zinazohusu mwaka mpya. Tuanze na hii ya kwanza kabisa ambayo ina maneno mawili ambayo ni new year. New year. New year kwa pamoja inamaanisha mwaka mpya. New year, mwaka mpya. Na neno new linamaanisha kipya, jipya, mapya. Kwa hiyo ni neno ambalo linasimamia umoja na wingi wa kitu na vitu kwa upande wa upya. New year, new year, mwaka mpya. Kauli ya pili ni happy new year, happy new year. Happy new year kwa pamoja inamaanisha heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Happy new year. Utaisikia sana kauli hii unapofika mwaka mpya, lakini pia wakati mwingine kauli hii hutangulia hata kabla ya ule mwaka kwa kuongezwa maneno ninakutakia heri ya mwaka mpya. Ninakutakia heri ya mwaka mpya. Na kauli hiyo ninakutakia heri ya mwaka mpya inaweza kutumika kabla ya mwaka mpya kufika. Mwaka mpya unapoelekea kufika, wakati mwaka mpya umefika, lakini pia hata pale mwanzoni mwa mwaka watu utasikia wakiendelea kutakiana heri ya mwaka mpya. Kwa maneno mengine watu wakitakiana mwaka mpya wenye heri. Sasa unaposema ninakutakia heri ya mwaka mpya kwa Kiingereza utasema I wish you a happy new year. I wish you a happy new year. Ninakutakia heri ya mwaka mpya, I wish you a happy new year. Lakini pia you huwa inamaanisha wewe ama ninyi. Kwa hiyo ukisema I wish you a happy new year ni sana kusema ninakutakia heri ya mwaka mpya ama ninawatakia. Mwingine anaweza kusema ninawatakieni heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo I wish you a happy new year, ninakutakia heri ya mwaka mpya ama ninawatakia heri ya mwaka mpya. Ambapo unaweza ukaondoa neno, kwenye neno you unaweza ukaongeza na kitu kingine. Kwa mfano, baada ya kusema ninakutakia ambayo ni wewe, utasema tu ninakutakia wewe na familia yako, ambapo utasema I wish you and your family a happy new year. I wish you and your family a happy new year. Lakini pia kama ni wewe na marafiki zako itakuwa I wish you and your friends a happy new year. I wish you and your friends a happy new year. Lakini mwingine anaweza kusema ninakutakia wewe na wapendwa wako heri ya mwaka mpya. I wish you and your loved ones a happy new year. I wish you and your loved ones a happy new year. Kwa ni namna hizo chache ambazo nimezisema hapa ambazo watu watatumia kutakiana heri ya mwaka mpya, lakini inaweza ikaboreshwa na kuongezwa vitu mbalimbali ili kumtakia mtu ama kuwatakia watu heri ya mwaka mpya. Lakini Happy New Year ndio namna rahisi kabisa ambayo watu watatumia kutakiana heri ya mwaka mpya. Lakini pia wengine wataongeza hata namba ya mwaka husika. Happy New Year, alafu wataweka pale namba ya mwaka huo mpya ambao mtu anamtakia mwenzake ama anawatakia wenzake heri katika huo. Tukienda katika kauli yetu ya tatu tulionayo hapa ni New Year's Day. New Year's Day. New Year's Day tafsiri ya moja kwa moja ni siku ya mwaka mpya. New Year's Day, siku ya mwaka mpya, ambapo siku hii ya mwaka mpya inayo tafsiri hapa ya Kiingereza ambayo ni the first day of the year. The first day of the year. Tutakomea kwanza hapo bila kutaja hiyo tarehe husika. The first day of the year ndio New Year's Day. Kwa hiyo siku ya mwaka mpya ni siku ya kwanza ya mwaka. The first day of the year. The first day of the year. Siku ya kwanza ya mwaka. The first inamaanisha kitu cha kwanza. The first inamaanisha wa kwanza, la kwanza, ya kwanza na kadhalika. Hata ukisema vya kwanza, kwa inaweza kutumika katika umoja na katika wingi kumaanisha kitu cha kwanza ama vitu vya kwanza. The first day, siku ya kwanza. The first day. The first day of the year inamaanisha siku ya kwanza ya mwaka, ambapo ni January 1st. January 1st. Ambapo January 1st inamaanisha Januari mosi ama tarehe 1 Januari ama tarehe 1 mwezi wa kwanza, ndio hiyo January 1st. Kwa matamshi rahisi kabisa ni January 1st. January 1st ambapo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo New Year's Day ambayo tumesema ni siku ya mwaka mpya, hii ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ile siku ya kwanza kabisa ya mwaka, ama hata tukisema siku ya kwanza kabisa ya mwaka mpya ndio New Year's Day. Kwa hiyo utakaposikia watu wanaongelea New Year's Day, jua ni ile siku ya kwanza ya mwaka ambayo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Na unaweza kuongeza neno party ama party kwa matamshi mengine. Kwa party ama party nadhani ni maarufu sana, utasikia tunasema happy birthday. Utasikia watu wakisema birthday party ama birthday party ni kama hiyo inamaanisha sherehe ya kuzaliwa. Kwa hiyo nadhani ndio kauli maarufu zaidi, birthday, birthday, siku ya kuzaliwa, birthday party, sherehe ya siku ya kuzaliwa. Sasa hapa ni New Year's Day party. New Year's Day party inamaanisha sherehe ya siku ya kwanza ya mwaka au sherehe ya siku ya mwaka mpya. Sherehe ya siku ya mwaka mpya, New Year's Day party. Mtu anaweza kusema kwa mfano, I will visit you on New Year's Day. I'll visit you on New Year's Day. Nitakutembelea siku ya mwaka mpya. Nitakutembelea siku ya mwaka mpya. Ikiwa inamaanisha kwamba nitakutembelea tarehe 1 mwezi wa kwanza ama nitakutembelea tarehe 1 Januari. I'll visit you on New Year's Day. Kauli yetu ya nne tulionayo hapa ni New Year's Eve. New Year's Eve ni kauli ambayo ni kinyume cha ile ya namba 3 ambayo ni New Year's Day. New Year's Eve ina maelezo ya Kiingereza hapa yanayosomeka hivi: The last day of the year. The last day of the year. So, the last, kule tumeona kwenye namba 3 the first, kitu cha kwanza, yani ya kwanza, la kwanza, wa kwanza, ya kwanza. The last ni ya mwisho, cha mwisho, vya mwisho. The last day, siku ya mwisho. The last day, siku ya mwisho. The last day of the year. The last day of the year inamaanisha siku ya mwisho ya mwaka. New Year's Day tumeona ni the first day of the year, siku ya kwanza ya mwaka. New Year's Eve, the last day of the year, siku ya mwisho ya mwaka, ambapo tarehe yake hapo ni December 31st. December 31st, ambapo ni December 31. Kwa maneno mengine ni tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 hiyo ni New Year's Eve, siku ya mwisho ya mwaka, na hii inakuwa ni hasa ule usiku wa mwisho wa mwaka. Kwa ule usiku wa tarehe 31 mwezi wa 12 ndio hasa unalengwa kwenye hii New Year's Eve, lakini tutaichukulia tu kama siku yote ya tarehe 31, lakini kimsingi unakuwa ni hasa ule usiku, kwa sababu ule usiku unaoamkia, ule usiku unaokuwa ni wa kupokea mwaka mpya, ndipo pia hata watu watafanya sherehe, na hiyo sherehe ya usiku huo itaitwa New Year's Eve Party. Kama tulivyosema New Year's Day Party, hapa kutakuwa na New Year's Day, New Year's Eve Party. New Year's Eve Party itakuwa ni ile sherehe ya kupokea mwaka, sherehe ya siku ya mwisho ya mwaka, kwa sababu wengine wanafanya sherehe kabla ule mwaka unapoelekea mwisho, watu wanafanya sherehe, wanasherekea kwa kwamba wamefika siku ya mwisho wa mwaka kuelekea kupokea mwaka mpya. Kwa inakuwa kama ni sherehe mbili ambazo zinakuwa zimeungana, ya kabla ya mwaka mpya kuingia pale mwishoni mwishoni kabisa kuelekea mwaka mpya, na kunakuwa kuna ile ya mwaka mpya baada ya tarehe 1 kufika. Kwa hiyo zote hizo ni party. New Year's Day party, sherehe ya siku ya mwaka mpya, na New Year's Eve party, sherehe ya siku ya mwisho ya mwaka. Tukienda kwenye kauli yetu ya tano tulionayo hapa, kauli ya tano ni New Year's Resolution. New Year's Resolution. Hii nayo utakutana nayo mwaka unapoanza au hata kuelekea mwaka mpya, unaweza ukakutana na kauli hii New Year's Resolution, ambapo maelezo yake yanasomeka hivi: A personal goal made at the start of the new year. A personal goal made at the start of the new year. Kwa hiyo a personal goal inamaanisha lengo binafsi. A personal goal, lengo binafsi. Made at the start of the new year, linalowekwa mwanzoni mwa mwaka. A personal goal made at the start of the new year, lengo binafsi linalowekwa mwanzoni mwa mwaka. Hilo neno made limetokana na make. Kwa hiyo a personal goal made at the start of the new year, tungeamua kutafsiri neno made kama fanya, tungesema lengo binafsi linalofanywa mwanzoni mwa mwaka, lakini tafsiri nzuri zaidi itakuwa lengo binafsi linalowekwa mwanzoni mwa mwaka. Na hili linakuwa ni lengo ambalo linalenga kuboresha maisha ya mtu husika, kwa sababu kila mwaka unapoanza mtu huwa anajiwekea lengo la kuwa bora katika mwaka huo, lengo la kufanya vitu kwa ukubwa zaidi katika mwaka huo mpya, au lengo la kuboresha maisha yake katika mwaka husika. Kwa hiyo hapa New Year's Resolution inakuwa hasa ni ahadi ambayo mtu anajiwekea ama lengo ambalo mtu anajiwekea kwamba mwaka huu mpya au mwaka huu mpya unapoanza nitaacha tabia fulani mbaya ambayo nilikuwa naifanya, ama nitaanza kufanya kitu fulani kizuri ambacho nilikuwa sikifanyi. Ndio hasa New Year's Resolution. Kwa utakaposikia tunaongelea New Year's Resolution, unazungumzia hasa Hiyo kuacha kile kibaya ambacho ulikuwa unakifanya na kufanya kile kizuri ambacho ulikuwa ukifanya, ndio hasa lengo kuu la hiyo New Year's resolution, au ndio hasa kile kinachomaanishwa katika New Year's resolution. Kwa hiyo ukisikia New Year's resolution, jua kwamba watu wanazungumzia vitu kama hivyo. Kwa mfano mtu akisema what's your New Year's resolution? What's your New Year's resolution? Anamaanisha lengo lako la mwaka mpya ni lipi? Au ni kitu gani ambacho umedhamiria kwamba mwaka huu mpya unapoanza unaanza kukifanya ama unaacha kukifanya. Na hicho cha kuacha kufanya maana yake ni kile kibaya, cha kuanza kufanya ni kile kizuri. Au akakuuliza do you have any New Year's resolution? Do you have any New Year's resolution? Ikiwa inamaanisha kwamba una lengo lolote la mwaka mpya, una kitu chochote ambacho unataka mwaka huu mpya unapoanza uanze kukifanya ama uache kukifanya. Baada ya kuziona kauli hizi zote tano, unaweza ukaandika kile ambacho umejifunza kupitia hizi kwenye comments, ama pia ukaunda sentence kwa kutumia mojawapo ya kauli hizi tano, lakini nitarudia kuzisoma zote hizi kauli kwa Kiingereza tu ili upime ni kwa kiasi gani ukizisikia kwa Kiingereza tu unaweza ukakumbuka zina maana gani bila tafsiri ya Kiswahili. Number 1, New Year, New Year. Number 2, Happy New Year, Happy New Year. Number 3, New Year's Day, New Year's Day, New Year's Day. Number 4, New Year's Eve, New Year's Eve, New Year's Eve. Number 5, New Year's resolution, New Year's resolution, New Year's resolution.